Mmoja aliyekuwa mwaminifu, hakuogopa chochote, hatima yake ikaishia na ukuu, akasaidia wazazi wake na taifa lake, akawa baraka ndani ya taifa lake na nje ya taifa lake. Lakini alianza kutembea katika uaminifu katika kila kitu. Alikuwa anaitwa Yusufu, alikuwa ni mwaminifu sana. Alikuwa mwaminifu nyumbani, akiwaambia wazazi wake tabia za kaka zake, wazazi wake wakampenda. Alikuwa ni mwaminifu, alimtafuta Mungu wakati wote. Mungu akamtokea kwenye maono, akampa ndoto ya kuwa mkuu kuliko ndugu zake. Nisikilize, na ndugu zake walipomchukia wakamtupa, akaenda huko Misri, akakutana huko, aliuzwa huko, akakaa kwenye nyumba ya mtu mmoja anaitwa Potifa. Yule Potifa akaona ukuu ndani ya yule mtu, akabarikiwa naye sana, akamweka kuwa msimamizi wa mambo yake yote. Lakini yule mtu akazidi kuwa mwaminifu.
Amen.
Nisikilize. Na mke wa Potifa akamtaka yule kijana, kwa sababu Biblia inakwambia alikuwa ni kijana mzuri. Nisikilize. Potifa yuko busy. Yusufu anabaki na mke wa Potifa nyumbani. Kwana hata kizini naye hakuna atakayejua. Lakini mtu mwaminifu anasema sifanyi kwa ajili yangu. Akasema tatendaje uovu huu nimkosee Mungu wangu aliye mwaminifu? Alinitoa nyumbani, akaniepusha na mikono ya kaka zangu walitaka kuniua. Aliniepusha na wale watu wa Midiani. Alinileta mahali hapa. Akasema sihusikani kutenda uovu wa namna hii. Na kuna watu wanakwenda kuzini kwa sababu sio waaminifu, wanajipeleka wenyewe. Na sometimes wanajipeleka wenyewe, watu kabisa najua na magonjwa wa watu. Huyu mtu haiko sawa kabisa, na anajipeleka kwa sababu sio mwaminifu kwake mwenyewe, hajionei huruma mwenyewe, hamuonei huruma hata Mungu anayemtengeneza kwa gharama kubwa. Yusufu anakuwa mwaminifu, anakimbia. Anakimbia. Anasema kama kazi bora niipoteze, kama heshima ya ndani bora niipoteze, lakini Mungu wangu abaki kuwa Mungu wangu kwa sababu amenisaidia. Yeye ni mwaminifu, atanisaidia. Oh, Biblia inasema Yusufu akachukuliwa na akapelekwa jela, akakaa kule. Lakini yule mtu hakuacha tabia yake ya uaminifu, akawatenda watu kwa uaminifu ndani ya jela, na akapendwa na bwana jela, akapewa uongozi kule ndani, kwa sababu yule mtu mwaminifu anaweza kaongoza wenzake, na Mungu akawa ni mkweli ndani yake, akasema vitu vingi kwa habari yake.
Amen.
Mtu safari yake inaishia wapi? Safari yake inaishia Ikulu. Anakuwa waziri mkuu wa nchi ya kigeni. Sio nyumbani, anakuwa mkuu. Sio nyumbani, anang'aa. Sio nyumbani, wanampa uongozi katika mtu ambaye hajatrainiwa kuwa kiongozi katika maeneo haya. Kwa sababu ni mwaminifu kwa Mungu, Mungu akampa maono. Ni mwaminifu kwa Mungu, Mungu akamtambulisha mbele za watu. Wewe ni mwaminifu wapi? Wewe ni mwaminifu wapi? Mtu mwingine sio mwaminifu hata kwenye ndoa yake tu. Uaminifu sio hatuzungumzie kutoka tu nje ya ndoa. Huwezi kumtendea mwenzako mema. Huwezi kumtendea mwenzako baraka. Huwezi kumfurahisha mtu mwingine. Ni kukosa uaminifu. Sasa tunatembea kwenye kizazi ambacho watu sio waaminifu.